Yeah, Tommy Tz, Simiyu kama wamekumisi afu mpaka washasahau kama ni homeboy, yani ndio umewatelekeza kiasi hicho mwanangu.
Ya mwanangu, kama unavyojua tena harakati zilikuwa nyingi, najua maisha na nini. Sasa hivi tuna familia, tuna watoto, tuna majukumu mengine ambayo yanatukabili, lakini bado tuko pamoja na kazi zinafanyika kama kawaida, na nadropishia album hapa tarehe 22 ya mwezi huu hapa, au vipi bwana, ina mikwaju 12, inaitwa 20 Second.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kama zawadi kwa watu wangu ambao wanapenda hip hop na mashabiki zangu kutoka pande za Bariadi.
Okay, noma. Nikipita Instagram kwako naona kila kitu tumedelete sasa hivi kwamba Panga MC amekuwa mpya ama what's going on?
Sio kwamba nimedelete, yani kwamba ni of course ni kwamba nimedelete kwa sababu nilikuwa nataka nianze upya, na ndio maana nilivyokuja nimekuja upya na album kabisa, au vipi bwana?
Okay.
Lakini harakati bado zinaendelea na vile vitu ambavyo vya nyuma nilikuwa nimevifuta ni kwamba muda wake umeisha, sasa tunaanza mpya, au vipi bwana?
Panga yupi ambaye kwa sasa ndo watu inabidi wamzingatie hasa yani? Tommy Tiger kawaje?
Ya huyu Panga sasa hivi watu ambao wanataka wamtizamie kwa macho matatu kabisa, nikionyesha macho mawili wanaona na jicho la tatu ambao ni ubongo, kwamba Panga sasa hivi kafanya vitu vikubwa na anapiga hatua, au vipi bwana?
Okay.
Yuko na management kabisa ambayo inamsimamia na kazi zake zinatoka kwa uhakika na zinapatikana katika digital platform zote, na pia kuna collab kubwa ambazo zimefanyika ambazo ziko mbichi bado hazijatoka, na kuna zile ambazo ziko kwenye album zinaonekana hapo, kama utakisoma hiyo track list utaona.
Okay. Yeah. Management kidogo, can you tell me a little bit kuihusu?
Management kuna watu ambao wananisimamia sasa hivi ambao nimekuwa nikifanya nao tumekutana ni mwaka huu na tukakubaliana kwamba tufanye album na ndo album ambayo imefanyika.
Okay.
Ikitoka watu wataona, na hiyo ndio management ambayo imesimamia mchongo mzima katika album yangu hii ambayo inaitwa 20 Second. Yeah.
Safi. Naangalia tracklist naona majina makubwa, Conboi, Kanabino, unajua na majina mengine ya rappers wengine wa kali yani. How is it easy ama ni hard kiasi gani kufanya kazi na aina hii ya rappers ama majina makubwa kama haya?
Sio kwamba kuna ugumu sana, hapana, ugumu haupo, lakini unajua wasanii wengi ambao wamepiga hatua wanachohitaji kutoka kwa upcoming artist ni kwamba unavyokuwa serious na kazi ambayo unaifanya, pia anataka kusikia kazi kali au vipi bwana, lakini pia anahitaji kusikia malengo yako baada ya kufanya hiyo kazi ni yapi, ndio unaweza ukamshawishi nikafanya naye kazi. Lakini hakuna ugumu wowote. Watu wengi wanakuwa wanaogopa kuwa approach wasanii wakubwa kufanya nao kazi wakiamini kwamba sijui watawaletea maringo, lakini hapana, kazi kali inazungumza na wanapenda sana kufanya kazi na upcoming artist ili kuona wao pia wana vitu gani, umenielewa?
Okay. Yeah, sure.
Lakini ugumu wa kufanya nao kazi haupo, ila tu wanachohitaji ni vitu vitatu ambavyo ni kazi iwe nzuri, malengo ya kazi yako wewe, na pia je, katika hiyo kazi yako umeplania vitu gani ili pate kufika.
Ndio.
Maana sasa hivi huo muziki ni biashara, sio kwamba tumefanya nyimbo na kubakia kusikilizishana sisi kwa sisi. Wanataka kuona kwamba unapiga hatua baada ya hapo, kwani utafanya video, utafanya promotion hivi na hivi. Wakishaona kwamba una strategy nzuri, kufanya nao kazi inakuwa ni easy sana.
Noma. And speaking of album, ngoma 12 ndani yake, si ndio?
Yeah.
Lakini nimekuja kuona tofauti kwako na baadhi ya wasanii hasa wa upande huu, kwa maana ya Simiyu na kanda hii kwa ujumla. Nimeona album yako pia kuna namna unahitaji mkwanja mzee. Naona kuna njia pia album inavyouzwa hasa kwenye soft copy and stuff like that. Hii imetoka wapi? Tushaona rappers wakubwa design yako kina Nikki Mbishi pia wamefanya style kama hii, na baadhi ya rappers pia ni namna ambayo wanaitumia kuuza album zao ama some EPs. Inspiration ya kufanya hivi inatoka wapi?
Okay. Unajua tumekuwa tukiinvest muda, pesa na nguvu katika vitu ambavyo tunavifanya. Sasa hivi kuna system moja ambayo ipo kwamba zamani tulikuwa tukiuza kazi zetu katika CD, katika memory card, si flash disk. Ni watu wachache sana ambao wapo aware kuingia katika digital platform, sio? Sasa tunataka tuwafikie hata wale ambao hawawezi kutufikia katika digital platform, na ndio maana tunaziuza kupitia soft copy. Yaani mtu akiwa ana WhatsApp, akiwa na email au akiwa na Telegram, namba yangu ya simu ni ile pale nimeiandika ambayo ni 0688455787. Akinicheki, akituma shilingi 20,000, then akanitumia message ya muamala ambayo amelipia, mimi nitafanyaje? Nitamrudishia, nitamtumia album hapo hapo. Kwa hiyo hii system ya kuuza ni kwamba tunataka kwanza turudishe Kile ambacho sisi tumekiinvest, nikimaanisha pesa au vipi bwana?
Okay. Okay.
Alafu baadaye hapo sasa zitakaa katika digital platform zote. Kuna wale wazee wa kitonga wale ambao wanataka wao wapate vitu for free. Kwa hiyo tutawekea baadaye tukisharudisha nini mkwanja wetu, tutaweka kule katika digital platform, watapata kustream bure, watapata kudownload na nini, lakini kwa sasa hivi tunataka kwanza turudishe kile ambacho tunafanyaje tumekiinvest.
Okay. Okay, unahisi ni njia salama kwa wewe kupiga mkwanja pia? Maana unaweza ukanitumia mimi track ama album nimeinunua alafu mimi nikaanza kuisambaza kwa washikaji zangu pia. Usafe uko asilimia ngapi kwenye hiyo njia?
Okay. Unajua sisi wale ambao tunahitaji ni mashabiki ambao ni halisi au vipi bwana?
Yeah.
Mimi sitegemei kwamba shabiki yangu yule ambaye ananishabikia ambaye ananikubali, nikimtumia albamu yangu yeye amenunua akampa mtu mwingine for free atakuwa ameniangusha au vipi bwana?
Okay.
Hii tunafanya kwa ajili ya familia au mashabiki zetu wale ambao wanatufuatilia kwa muda mrefu au vipi bwana?
Yeah.
Kama ni shabiki wa kweli hawezi akavujisha kazi, kwa sababu napokuwa nimemuuzia yeye nataka yeye peke yake asikilize, na mtu mwingine akipenda aje yeye anunue pia akate kopi yake, umenielewa?
Yeah, sure.
Lakini hii ni njia, sio njia mbaya, ni njia nzuri kwa sababu tungekuwa tunaweza kuuza katika CD, hata katika flash, hata katika memory card pia bado watu wanaweza kurudufu, wangefanyaje? Wangetuibia kazi zetu. Lakini hii njia ambayo tunaitumia sasa hivi ni kuepuka zile za nyuma ambazo zimepitwa na nini na wakati.
Okay.
Ndio.
Bana, my brother, mimi nikushukuru kwa time yako. Anything kwa fans wako wa ukanda huu wa more time na kujuza pia kuna namna kama wame miss some flows, wame miss Panga na vitu kama hizo.
Bana, shout out sana kwa manigi wa Bariadi au vipi bwana? Mimi ninatokea Sima hapo hapo Mtakatifu Luka ndo nyumbani kwetu. Japokuwa nimezaliwa Malambo, nimekuja Malambo, lakini kwetu hapo Mtakatifu Luka niko zangu busy, ninajitafuta na nini. Nakubali wanangu wote, wanangu Bariadi, wasanii, nasikiliza kazi zenu ni wakali, napenda na producer zangu noma sana Faida, appreciate you maniga.
Yeah.
Na mwaka mgumu ni maniga wangu amefanya nao kazi mrefu sana. Bana, album inatoka tarehe 22 ya mwezi wa 7, itapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Au vipi bwana? Namba za kulipia ni 0688 45 57 87. Ukilipia unanitumia message yako ya mwamala ambao umelipia, mimi nakutumia album hapo hapo. Bana, shukrani sana Bibo Rama au vipi na maniga wote wa Bariadi.